Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hapa ipo habari ambayo imepostiwa na Jambo TV katika ukurasa wao wa mtandao wa X, na mimi nakwenda kuisoma kama ilivyo. Wameandika hivi: mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo Abduli Nondo anadaiwa kutekwa asubuhi hii na watu wasiojulikana akitokea mkoani Kigoma alikokuwa sehemu ya viongozi wa kitaifa walioongoza kampeni kwenye mikoa ya magharibi mwa Tanzania. Mashuhuda wa tukio wanasema kuwa kulikuwa na purukushani katika tukio hilo linalodaiwa kuwa utekaji, hali iliyosababisha begi lake ndogo kudondoka. Katibu mwenezi mkoa wa Dar es Salaam Monalisa Ndala pamoja na afisa wa harakati na matukio taifa Winston Moga wamefika mapema kituoni hapo na kutambua haraka kuwa anadaiwa kutekwa ni Nondo kwa sababu wamezitambua nguo zake kwenye begi lililodondoka na notebook yake. Taarifa iliyotolewa leo tarehe 1 Disemba 2024 na Mbarala Maharagande, naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi ACT Wazalendo, imeeleza kuwa chama hicho kinaendelea kufuatilia taarifa zaidi kuhusu tukio hilo na kitatoa taarifa zaidi kwa umma. Aidha, chama hicho kimemtaka mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura kufuatilia mara moja na kuhakikisha Abdul Nondo anaachiwa huru mara moja. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo wameandika Jambo TV. Kwa maana huyo aliyotekwa ni kijana kutoka ACT Wazalendo, katekwa hii leo akiwa anatoka Kigoma. Hivyo basi, hii ndiyo habari ambayo ina take headline kwa siku ya hii leo. Watu wengi wamepaza sauti. Zitto Kabwe na yeye ameweza kuzungumzia sakata hili, kijana wao, kijana wa ACT Wazalendo kutekwa. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kijana huyu wa ACT Wazalendo kutekwa hii leo? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.